Wa marhaba. Ujambo mpenzi mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya. Natumai ya kwamba umekuwa na juma zuri kabisa. Basi nakukaribisha kwa kipindi ukipendacho cha uchambuzi wa Biblia. Na leo tumekuandalia mengi kabisa. Ningependa kukuambia kwamba kaa kitako, usiondoke mahali ulipo. Tutajifundisha mengi pamoja na wewe. Na kabla tuendelee, kama ilivyo desturi, lazima nikuletee walimu ambao tuko nao ili kwamba ukaweze kuona tutakuwa tunasoma na kina nani, wakusalimu kisha wajitambulishe, halafu meli ikang'oe nanga. Wacha tuanze na karibu hapa mzee wa kazi, mchungaji, wasalimu, halafu tena wafahamishe jina lako.
Bila shaka. Mtazamaji, naomba nikusalimu katika jina la Yesu Kristo. Natumai Mungu amekulinda, amekuongoza. Leo tumekutana tena tunapomalizia malizia kuota hii na somo letu nzuri. Leo nataka nikuhakikishie tutakuwa na mambo ambayo mengine umeelewa visivyo. Sasa tunataka kusikia neno linasema namna gani. Karibu sana.
Asante mzee.
Ujambo mtazamaji na msikilizaji, kwa majina ni Richard Ooko, mwalimu. Naomba Roho Mtakatifu tuongoze mpaka tamati katika uwezo wa Yesu Kristo. Karibu.
Asante. Naam mwalimu.
Ni tumahi langu kwamba juma lako limekuwa njema. Tuomba kutakaswa katika kweli, ikiwa ni neno la Mwenyezi Mungu. Karibu, jina langu ni Eric Ongaga.
Amina, amina. Shukran kabisa. Na pia bado tuko na mwalimu au mwelekezi wa ishara pale, Mwalimu Phillips, juu kama utawasalimu kwa ishara. Shukran. Na amina amewasalimu. Karibu. Mwalimu JK.
Yeah.
Ulitaja jina lako?
Oh, jina sikutaja. Samani Media JK ama James Kimathi kutoka kule maeneo ya Kiganjo Police Training College. Nashukuru.
Asante, karibu sana. Na nilikuwa nimekupatia salamu za mama yangu.
Oh, na nimeshalimika sana mami anatuangalia.
Naamini anatizama akiwa pale Malindi. Jana nilipotoka pale aliniambia nisalimie mchungaji JK na Peter Sitati.
Yeah. Peter Sitati.
Naamini mahali alipo amepokea salamu hizo.
Salamu sana mami na wale wote wanatusalimia, tuko hapa. Mungu awabariki sana. Haya.
Nami basi mwelekezi wako naitwa Daniel Kalu, karibu katika kipindi hiki. Na mzee, ningependa ukaweze kutufungulia kwa ombi.
Tuamini na tuombe. Imekupendeza Mungu wetu mwema, tupate nafasi ya kujiunga tena katika kipindi hiki cha uchambuzi. Hakika ni wema wako kuweza kutulinda wiki nzima, na zaidi tunakumbuka kwamba kuna wenzetu wengine ambao huenda wamemaliza wiki katika ile majonzi na mambo mbalimbali ya hitaji ya dunia. Wewe kama Mungu wetu ambaye ni mfariji, tunapoingia katika Sabato lako takatifu, tunaamini kwamba utatupa nafasi ya kipekee ya kusherekea hii pumziko pamoja na wewe katika urejeo wako wa pili ambao tunatumainia kwamba hakika ni karibu sana. Tunapojiunga katika neno hili, hebu ndimi zetu uyatakase, na zaidi mtu mmoja, sikio moja litakalosikia lipate kuongoka na kusikia nafasi ya kurudi kwako na kujua ukweli kuhusu maandiko ya Biblia. Anza nasi unapoongoza vikao vyote, na zaidi hata vipindi, hata vyombo tunazotumia na wanazotumia, uongoza mpaka tamati, ni katika jina la Kristo mkombozi wetu.
Amen.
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 Asante sana. Basi juma lililopita lesoni ya 9 tulikuwa tunaangazia mengi, na kuna baadhi tu ni hataji ambayo tuliangazia ni kuhusiana na wanawake wawili ama makanisa mawili. Mwanamke tulisoma kwamba inaashiria ni kanisa. Na kanisa kuna mwanamke aliyepambwa kwa vazi safi ambaye ni kanisa safi ambalo linatoa mafundisho yake kwa Yesu. Na kuna lile kanisa lingine ambalo tulikuwa tunaangalia ni kahaba ambalo linatoa mafundisho yake ama linatoa nguvu zake kwa wafalme wa nchi na kwa mafundisho ya kidunia ambayo si ya Mungu. Na mimi kwamba tulisoma vizuri juma lililopita. Sasa leo basi tunaendelea kupiga hatua. Maana juma lililopita tulipoangazia mafundisho haya tuliona kwamba kumbe chanzo chake ni mwovu Ibilisi. Amekuwa ni desturi yake kudanganya watu wafuate mafundisho ambayo sio ya ukweli. Basi leo tunaangazia udanganyifu wa mwisho wa shetani, ama zile hila ambazo mwovu shetani yuko nazo. Amekupangia wewe, iwapo tu kama hautajikita katika kusoma neno la Mwenyezi Mungu, basi itakuwa rahisi kwako wewe kupotea. Ningependa Mwalimu Eric utupeleke katika fungu letu kuu ambalo tutakuwa tunaanza nalo, ili kwamba tunapolisoma hilo litupatie msingi na tutembee kuona somo letu la juma hili Ni yapi ambalo natuandaa kwayo?
Biblia inasema hivi, Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Naam. Uwatakase kwa ile kweli, neno lake ndiyo kweli.
Kweli.
Kupitia kwa neno ambalo ni neno la Bwana, ambayo ni Biblia, lina uwezo la kutusaidia tuweze kupata utakaso.
Amina. Asante.
Kabla niwapatie fursa walimu, kuna mtu aliniambia kwamba kule benki wale ambao wanafanya kazi kule wakati mwingi wanaonyeshwa noti ile noti ya ukweli, wanaangalia tabia zote ama wanaangalia kila kitu kuhusiana na noti ya ukweli ili ikija bandia waweze kuifahamu.
Ile.
Maanake noti bandia ni nyingi na hautaweza kujua ile itakayokuja kesho ni gani. Lakini kwa kuangalia ile noti halisi ya ukweli kila siku, kuigusa, kuipapasa, kuitazama, kuisoma kwa weledi, itakusaidia kujua ile ambayo sio kweli. Sasa leo pia nataka tuangazie sana yale mambo ambayo ni ya ukweli kupitia neno la Bwana, ili kwamba tukiyataja yale ambayo ni ya uongo tusaidike tukuwa tumekita mizizi yetu. Mwalimu mchungaji Jeki, kabla tuingie katika somo letu, labda utuambie jambo moja ama mawili ambayo tunatarajia kuangazia katika somo letu la leo.
Yeah, asante mtazamaji. Lesson ya leo ni nazungumzia kama vile msimulizi alivyosema, tunaangalia sijui kwa wingi kimombo kinasema deceptions, but kwa Kiswahili vile ulisema ni hila ama udanganyifu.
Udanganyifu.
Sasa udanganyifu kwa wingi hapa sijui Mwalimu Ngaka ni nini, lakini ni madanganyifu, I don't know.
Ni udanganyifu.
But yeah, sasa hiyo ndio tutaangalia baadhi ya hizo, na tukishaangalia tutaona hizo ambao kulingana na ile tuliangalia wiki iliyopita Babeli. Babeli hii inayoleta shetani anayotumia kuleta haya madanganyifu, tutajaribu kuangazia moja mbili muda ukituruhusu. Alafu pia tutaangalia tuone ya kwamba Yesu anatafuta ama amekuja kutuokoa na uzo udanganyifu kwa kivipi. Alafu pia tutaangalia ni mtu ule atakatalia hiyo udanganyifu. Tutaangalia, in fact tutakuwa tunaangalia kama kitabu cha Methali 14:12. Kuna njia inayoonekana nzuri sana machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni kifo. Tutaangalia kama utakataa ile msaada Yesu ameleta, basi tutakuonyesha kifo vile Biblia imesema, ambaye ni kupotea kwa umilele.
Asante sana. Mwalimu Eric, Biblia inatuambia katika waraka wa kwanza wa Petero 5:7 ya kwamba muwe na kiasi.
Ndio.
Alafu inatukumbusha kwamba mshtaki wetu Ibilisi ananguruma nguruma kama simba akitafuta yote atakayempata ameze.
Kama simba.
Amazing.
Asante.
Unajua nilikuwa nikitizama filamu ya wanyama katika ile inaitwa Nat Geo. Anasema kwamba simba jinsi wanavyowinda wanaweza enda wengi, sasa wanajificha. Halafu mmoja ama wawili wanakimbia mbio wakifuata ule swara. Sasa ule swara akikimbia nadhani anakimbia huyu simba anayemfukuza, kumbe kule anakoelekea kuna wengine wamejificha. Atakimbia mbio wakati ule kama amechoka kabisa, anapatana na ule mwingine alikuwa amesimama tu pale amemsubiri, anamrukia tu shingo, alafu anammaliza. Sasa hiyo ndiyo tabia shetani. Sasa tukirudi katika fundisho letu la leo, tunasema kwamba shetani ni mdanganyifu. Sasa ningependa uweze kuambia mtazamaji, huyu shetani aliye mdanganyifu anadanganya vipi na anadanganya hasa kina nani? Amelenga kina nani? Je, kuna watu maalum anawalenga?
Asante kwa hilo swali. Unaposoma kitabu kile cha Yohana sura yake ni ya 8 na aya yake ni 44, bado inaendelea kumtaja shetani kama mdanganyifu na tena mwongo. Ila kana kwamba itoshi, unaposoma kitabu kile cha waraka wa pili wa Wakorintho sura yake ni ya 2 na aya yake ni ya 11, tunaonywa kwamba tuwe makini ili kwamba shetani asije akatuteka na hila zake. Kwa hivyo Biblia inaendelea kumfunua zaidi kama mdanganyifu. Swali la msingi ni je, anadanganya kwa kipi ama kwa mambo yepi? Kabla ya hapo, ni vyema tumjulishe mpenzi mtazamaji kwamba kuna njia inayoonekana nzuri kabisa machoni pa wengi, lakini hatima yake ni upotevuni. Unaposoma kitabu kile cha Mithali 16:25 na hapo ukasoma tena kitabu kile cha Mithali sura yake ni ya 14 na aya yake ni ya 12. Kwa hivyo kuna njia inayopendeza zaidi machoni pa nani? Pa wanadamu. Lakini hiyo njia Yule ambaye ni mhandisi, injinia wa hiyo njia, anakuwa ni shetani siku zote.
Mm. Eh.
Hebu tuangalie kwa mfano.
Eh.
Mtumishi, labda tusomee kitabu kile cha Mathayo sura yake ni ya 7 na aya yake ni ya 13 na
Mm.
Mathayo 7
aya 7, 13 na 14.
Mm.
13 inasema ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo.
Ndiyo. Asante.
14 inasema bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache.
Asante. Mlango ni mwembamba kwa kuelekea uzimani.
Mm.
Upotevu, yeah.
Uzimani mwembamba.
Mm.
Mwembamba.
Lakini mlango ni mpana sana kwa kuelekea wapi?
Mm. Aha.
Upotevuni.
Upotevuni, kwa mjibu wa maandiko matakatifu.
Eh. Aha.
Sasa shetani hayo, unajua, amehakikisha kwamba sasa mambo yake hayaleti kwa namna ambayo kidogo inakaa sio nzuri. Ameleta mambo yake kwa njia ambayo inakaa nini?
Mhm. Mm.
Nzuri. Kwa mfano, kwa kuangalia tu
Mm. Mm.
miongoni ya mambo ambayo anayaleta mbele yetu ni kwamba unajua siku ya ibada ni siku yoyote, ili kwamba hupo huru kufanya jambo lolote.
Mm. Eh.
Lakini pili, unapoendelea tena kumwangalia katika nyakati za mwisho, anasema kwamba unajua lazima sana ifike kipindi ambapo tunawatazama wale wanaofanya miujiza.
Mm. Mm.
Hasa kwa kufanya miujiza watu wanadhania kwamba basi hivyo ndivyo Mungu anavyofanya nini, anavyotaka.
Aha.
Yesu ameikemea watu. Unaposoma kitabu kile cha Mathayo sura yake ni ya 12 na aya yake ni ya 38 hadi pale 39, ameikemea watu waliokuwa wanataka miujiza.
Eh. Mm. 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 Aha.
Unaweza somea tu labda.
Mwalimu kidogo, wakati ambapo anaendelea kuangalia fungu hilo, kuna jambo nilikuwa nataka kuuliza pia mwalimu wako pale. Unaposoma Marko 13:22 inatuambia kwamba mwovu Ibilisi atajaribu hata wale wateule. Anatafuta kupotosha hata wateule. Sijui kama kuna jambo unaweza ongezea pale mwalimu.
Mwalimu, lengo la Ibilisi ni mambo matatu.
Mhm.
Anataka atuangamize, atudanganye na mwisho atuue.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo anapolenga yule ambao anaangamiza na adanganye na mmalize, anamlenga yule ambao haenezi sera yake.
Yaani hana uzuri yeye. Hana uzuri kabisa. Mm.
Kwa hivyo katika dunia kuna wale ambao wanaeneza sera ya shetani, hana shida nao.
Mm. Mm.
Kwa hivyo anayelenga zaidi ni wale ambao wameenda upande mwingine na kukubali Kristo kama mwokozi wa maisha yao, kiasi kwamba hawana sera tena shetani.
Mm.
Kwa hivyo lengo la mwovu shetani ni kwamba analenga wale ambao wameshikilia imani ya Kristo na wanashikilia sheria ya Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm. Aha.
Niseme mwalimu kwamba ikiwa tabia yake ni hivyo tangu jadi kwamba ni kudanganya, nafurahishwa na Mtume Paulo anapotupa wasia kwamba imefika wakati ambapo haifai tuwe watoto tena, wa Efeso 4:14, kwamba inafaa tuwe watu ambao wamekomaa, ambapo hatunywi maziwa tena, maana tutakabaki watoto tena tutayumbishwa yumbishwa kutupa pale na pale, kiasi kwamba tutakuwa tunapokea kila imani ambayo tumepokea.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mm. Mm.
Hivyo basi kitabu ambacho tunajadili mwaka robo hii ambayo ni wa Ufunuo, ujumbe wa malaika watatu, inakuwa ni kama kinga la kutupa nafasi ya kujua kwamba kweli kuna suluhisho katika hayo yote.
Mm. Aha.
Nasi pia baada ya kupata hilo kinga, tuenende tutangaze hili jambo kwa wengine wawe na kinga hilo.
Mm.
Hivyo basi lengo la shetani halisi ni kwa wale ambao wanashika sheria ya Mwenyezi Mungu na wale ambao wanashikilia imani ya Kristo Yesu, kwa sababu sera yake shetani hawaiendelezi.
Asante. Eh. Aha. Eh. Oh, aha. Eh. Kwa hivyo anatafuta sana wale ambao wanafuata sheria za Mungu.
Ni kweli.
Mwalimu, tukiwa kwako, Mwalimu Kimathi, najua nilikuwa nimesoma Yohana 8:32 na nasema kwamba nao utajua ukweli na ukweli utakuweka huru.
Utakuweka huru.
Sasa mimi nikadhani kila mtu yuko huru kufanya mambo yake kivyake. Ukitaka kufanya jambo si uko huru? Sasa sijui pale utuambie jambo, maana ulitaja jambo kuhusiana na 14:12 Methali ya kwamba ipo njia ionekanayo kuwa iko sawa mbele za macho ya binadamu, kumbe ni njia potovu.
Methali. Yeah.
Sasa si Biblia inatuambia tuwe huru. Sasa sijui
Nafikiri uhuru na kimombo wanaita freedom. Hiyo ndio zawadi Mungu alipea mwanadamu ya kwanza alipomuumba.
Mhm.
Na ile inatutenganisha tuwe kando na wanyama na pia tuwe kando na robots ambao nasikia zinakuja.
Mhm. Mm.
Hata sisi zinakuja, ziko. Ni vile zinaenda ziki advance.
Ziko.
Sasa kinyume sisi na hizo Ni kwa sababu tuko na uhuru wa kuamua.
Mm.
Unaona eh? Mimi sasa hiyo uhuru ndio Mungu amenipatia nichague yaliyo mema na yaliyo mabaya. Nafikiri tumeongea hii wakati tumekuwa na hii somo.
Mm.
Sasa kile kweli, unapochagua kweli, umechagua uzima.
Mm. Mm.
Ukichagua uongo ama udanganyifu, umechagua kuangamia kwa milele. Kwa sababu Yohana 14 mstari wake wa 6, Yesu mwenyewe akiongea na wanafunzi wake pale akawaambia, mimi ndimi kweli, njia
Mm. Mm. Mm.
Njia na uzima.
na uzima.
Aha.
Kwa hivyo kama kwa kweli unataka, na mtu yote hata niambie tu mtazamaji na wale sisi tuko hapa, kama unaongeanga ukweli, unaongeanga Yesu.
Mm.
Kama wewe unatakanga tu kuongea ukweli, hata kama unauma, hata kama ni mzito, wewe ujue sasa wewe Yesu unamwalika ndani yako.
Mm. Mm.
Kwa hivyo nafikiri mwisho wa somo hili tuamue kukaa upande wa Yesu Kristo, mahali ambapo hakuna udanganyifu, mahali ambapo hakuna uongo.
Mm. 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 Asante. Tukiwa bado hapo hapo, katika Methali 14:12, Biblia imetupatia mifano ya watu ambao walifanya mambo wakaona kwamba yako sawa, kumbe hayakuwa yako sawa.
Yeah. Yes. Correct. Na tunaweza taja michache kwa Biblia.
Aha. Aha.
Mfano katika Biblia sana sana hii itaingia kwa vijana na watu wote.
Mm.
Kuna mifano iko kadhaa, wacha nitaje chache. Mmoja ni wa mtu alikuwa anaitwa Samson.
Mhm.
Samson alichaguliwa na Mungu awe wale walikuwa wanaitwa Nazareth. Nazareth ni watu ambao ni wateule, watu ambao ni wapakwa mafuta wa Mungu ili akuje achague.
Mm. Mm. Mm.
Lakini alipobalee alianza tu vijana vile unajua tu wanachemka chemka.
Mm. Mm.
Akaingia akaona mwanadada mmoja, lakini akaambiwa na wazazi, Samson, sisi huwa hatuoani na kabila kama hizi.
Mm.
Hiyo fungu sasa ndio inaingilia hapo. Samson akasema, nani?
Eh.
Mimi naelewa tena huyu msichana vile nimemuona, huyu uko sawa, huyu ameweza, ameiva, those kind of vijana wako nayo.
Yuko sawa, ameweza, ameiva. Ah. Ehe, ehe.
Lakini mwisho wake aliendelea hivyo, akakuja mpaka akapatana na Delilah again, akaambiwa na mwisho wake, kwa sababu hiyo Biblia inasema machoni pa mtu ilionekana vizuri machoni pa Samsoni, lakini hiyo macho iliishia na kungolewa.
Mm. Eh. Kwa Samsoni. Eh.
Mfano wa pili, kuna Adam and Eve waliambiwa hii tunda msikule, lakini wakati shetani alikuja na udanganyifu, waliona hilo tunda lafaa kwa chakula, kwa macho, tena linavutia, tena linaweza kufanya mtu awe wa hekima.
Aha. Eh. Mm. Lafaa kwa chakula, lapendeza kwa macho, tena linavutia. Eh. Eh.
Na ndio watu wengi wanaangalia vitu huko. Na mimi wacha niwaambie mtazamaji, kitu unaangalia sana kinakuvutia sana.
Aha.
In fact Waingereza wazungu wamesema when the deal is too good think twice.
Ehe.
Ukiona mjamaa ako na pesa mingi ama msichana amejipaka vitu vingi, unafikiria hapo, chunga, fikiria mara ya pili.
Asante.
Kwanza ukuje tukuombee.
Asante mwalimu. Unajua umenikumbusha jambo. Kuna mtu nilimuuliza, mbona unapenda kuona movie sana, kutazama filamu?
Ehe.
Akaniambia, mchungaji, hapa kuna mafundisho hapa.
Ehe.
Hapa kuna mafundisho, unajua ananionyesha vile jinsi ya kupenda, jinsi ya sasa. Akiendelea kuangalia akaniambia, unajua pia mimi ningependa kwa harusi yangu kuwa na farasi mweupe. Nikasema, hey, hii umetoa wapi huko Kenya farasi mweupe?
Unaona eh? Ni kwa movie.
Haya,
Suluhisho kuu ni kwamba mambo yako katika maisha yako yanaendeshwa na nani?
Mm. Mm. Mm.
Yanaendeshwa na mantiki yako, yani conscience yako, ama maamuzi yako, ama elimu yako.
Mm.
Mkristo ambaye amekubali Kristo kwa mwokozi wa maisha yake, mambo yake yanaendeshwa na maandiko matakatifu.
Mm.
Ndipo nafurahisha walimu na Waberea katika kitabu cha
Thessalonike.
Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume 17.
Matendo ya Mitume.
17. Anaambia kwamba baada ya kufundishwa walienda wakachunguza wakapata kujua ukweli, na baada ya kujua ukweli walisimama na hayo.
Mm. Mm. Mm.
Wewe ambao unafundisha mambo haya na yale, je, umeyachunguza?
Mhm.
Hakuna masomo ambayo haina silabasi, na silabasi katika Ukristayo ni nini?
Mhm.
Ni Biblia Takatifu.
Mm.
Kwa hivyo tunapofundishwa turudi tuwachunguze, manake moyo mwanadamu, Yeremia 17:9, uende tudanganye katika mambo na mawazo yetu kwamba ni ya kweli, na kumbe maandiko matakatifu si ya kweli.
Asante. Eh. Mm. Mm. Asante.
Bila shaka.
Sasa tumesema tunazungumza kuhusu udanganyifu wa shetani. Hasa kuna mambo mawili makubwa. Unajua yako mengi ambayo shetani anadanganya nayo. Kwa mfano, Mungu alipoleta uumbaji, shetani akaleta mambo ya evolution. Sasa yako mengi sana.
Mengi.
Lakini kuna mawili makuu ambayo utazungumzia hasa siku hii ya leo sana. La kwanza ni kuhusiana na hali ya wafu. Fundisho hili lilianzwa na Ibilisi pale Mwanzo 3 mstari wake ni 4. Anamwambia Hawa ya kwamba Eti hivi Mungu ndivyo alivyosema. Aliwaambiaje? Mkila mtakufa. Anasema la hasha, hamtakufa.
Hakika.
Alijua mkila mtakuwa kama yeye, yaani mtakuwa viungo vidogo vidogo hivi, eh? Hamtakufa. Sasa kuna watu siku hizi wakati wanapoenda, ukisikia fulani amekufa, unasikia kwa mitandao pale RIP, unasikia rest in peace,
Rest in peace.
Rest in peace.
nenda salama, tutaonana baadaye, dance with angels, yani cheza na malaika. Halafu anakuambia eti sasa mahali yuko huko mbinguni anatuona. Sasa mimi hufikiria Mungu ni, tunasema Mungu ni upendo. Anaweza kuwa ameacha mama aende kule juu, alafu akiangalia mtoto wake ni yatima hapa anahuzunika. Inawezekana kweli? Mungu wa upendo anaweza kufanya vile? Sasa Mwalimu Eric.
Asante kwa sababu ya mada hiyo. Ni miongoni mwa mambo makubwa kama ulivyotaja ambayo lazima tuyaangalie. Unaposoma kitabu kile cha Mhubiri sura yake ni ya 9 na aya yake ni ya 5, Biblia inasema kwamba walio hai wanajua kwamba siku moja watakufa. Lakini ukiendelea inaendelea ikisema kwamba lakini waliokufa hawana ijara, hawana ufahamu, hawajui jambo lolote.
Lolote.
Kwa hivyo kwa kweli kifo cha kulala tu, kwa mujibu wa maandiko, kulala tu ni cha lazima kama Yesu hajarudi kwa mara ngapi? Ya pili. Hilo likae sawa kwamba kifo cha kulala tu lazima kitatokea kabla kama Yesu hajarudi kwa mara ngapi? Ya pili.
Ya pili.
Swali sasa. Mambo mengi umeyataja pale. Je, mtu anapokufa ni kipi kile kinachofanyika? Unaposoma kitabu kile cha Mwanzo sura yake ni ya 2 na aya yake ni ya 7, inakuambia ni kwa namna gani Mungu alifanya nini? Alimuumba mwanadamu.
Alimuumba mwanadamu.
Ni kwamba ni muunganiko wa mavumbi, samahani, pamoja
Mavumbi,
Na pumzi.
na pumzi ya uhai.
pumzi ya uhai.
Akawa ni kwa Kiingereza wanaita living soul, lakini kwa Kiswahili ni nafsi iliyo hai.
Nafsi hai.
Kwa hivyo wewe mtumishi, wewe ni muunganiko wa mambo mangapi? Mawili. Swali sasa, unapokufa kipi kinachotokea? Kwa mujibu wa maandiko, labda ukisoma kitabu kile cha Ayubu 27:3 itakufahamisha ni kipi kinachotokea, kwamba kwa kweli sasa ile pumzi ya uhai inamrudia nani?
Mungu.
Mwenyewe aliyeitoa Mungu. Lakini pili, na mavumbi nao ndio maana tunafanya nini? Tunazika. Sasa swali, hii roho inakuwa ikizunguka zunguka baada ya mtu kufa, ina mashiko katika maandiko. Ukweli ulio wazi, unaposoma kitabu kile cha Yeremia 18:20 inasema kwamba kwa kweli nafsi inayotenda dhambi hakika itafanya nini?
Itakufa.
Itakufa. Lakini je, hii roho inaweza kuzunguka zunguka pekee inatuona? Kwa mjibu wa maandiko, Biblia inasema kwamba aliyekufa hajui, ana ufahamu wa jambo lolote linalofanya nini, linaloendelea.
Lolote linalotokea.
Sasa swali, haya mafundisho kwamba kuna roho, yani roho inazunguka ikituona tuona hivi hapa na pale, anaweza kuzungumza pamoja nasi, yana mashiko katika maandiko? La hasha. Kwa mjibu wa maandiko matakatifu hayana mashiko. Sasa nani muasisi wa mambo haya? Kwa mjibu wa maandiko kama ulivyotaja hapo awali, Mwanzo pale 3:4, ni kwamba ni shetani, kwamba hamtafanya nini? Hamtakufa.
Asante sana mwalimu, tutarudi kwako. Naona muda unaendelea kutupiga kisogo, lakini mafundisho yanaendelea kuwa matamu kabisa. Mwalimu, kama kuna jambo unaweza ongezea pale.
Niongezee tu pale mwalimu amesema ni kwamba lengo la shetani kutudanganya kwamba nafsi yako iliyo hai kuna uwezekano iishi baada ya mwili kufa. Lengo lake ni ipi? Akupe nafasi ya kuona kwamba uahirishe maamuzi ya kukubali kafara ya Kristo msalabani. Unapoahirisha maamuzi haya ni kuona kwamba bado kuna nafasi, maanake hata nikifa kesho bado baada ya kifo kuna nini? Kuna nafasi nyingine ya kufanya maamuzi. Na jambo lingine, lengo la shetani kwamba anapinga ukweli kuhusu maandiko ya Biblia. Maanake Biblia inasema ukweli kwamba baada imeandikiwa mtu kufa mara moja na baada ya kifo nini? Ni hukumu. Hivyo basi lengo la shetani kupingana na andiko la Mwenyezi Mungu ili aonekane kwamba ameshinda. Ukweli kwamba baada ya kifo ni kwenda kaburini, na ujio wa pili wa Kristo mara ya pili ndipo utakapofika wakati ambapo sisi tulio hai, atakapotupata tulio hai, tutaungana wale wafu mawinguni ili twende nao mbinguni.
Naam.
Mwalimu auliza sawa kwamba je, Pepo hizi chafu ni zipi? Nisome kitabu cha Ufunuo 16 mstari wa 14. Kwamba ndio kuna pepo hizi chafu, lakini sio pepo za roho ya Mwenyezi Mungu. Lakini Biblia inasema kwamba ni roho za pepo wachafu zina ujuzi wa kutenda miujiza, na wanaendea wafalme wa ulimwengu na wanakusanya hao wafalme kwa ajili ya vita katika siku ya kuu ya Mungu Mwenyezi.
Naam.
Kwa hivyo hili ni kitabu cha Ufunuo 16 mstari wa 14.
Cha Ufunuo 16.
Nilisoma mwalimu, nimenukuu tu kwamba hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kwenda kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mwenyezi Mungu.
Aha. Aha. Aha.
Kwa hivyo shetani ako na njia ya kubadilisha na kufanya ishara.
Naam, naam.
Na hizi ishara tusipochunga vizuri, jinsi ambavyo tulianza kwamba lazima tuchunguze maandiko, huenda zina ishara ambazo hazijatoka kwa Mwenyezi Mungu. Lazima tujue kwamba baada ya mtu kufa anaenda mavumbini na anaongojea siku ya ujio wa Kristo mara ya pili ndipo atakapofufuka.
Haya, wacha nipatie fursa mwalimu anene jambo pale kwa dakika moja.
Sekundi 60. Kwa hivyo mimi wamesema niseme hivi kwa sababu kuna labda kuna mtu hajashika tuko wapi. Biblia inasema mtu akifa aendi mbinguni. Hiyo ni one. Hata hii unaonanga tukikuja hapa mtu mkumleta hapo kwa kaburi mnataka kumshika. Niko na vitu tunaita tributes. Tributes mtu wanaongeanga na huyo, ndali tulikupenda, unatuona, ukienda huko usalimiane, hiyo vitu hakuna, ni udanganyifu wa ibilisi.
Asalimie nani?
Tena hii udanganyifu umekita kwa dini zote. Islamu iko kwa Kristo, kwa Hindu, ndio unaona ile ambayo inaitwa kalima, ni hizo udanganyifu.
Kwa Hindi mambo ya reincarnation, ati unaweza kufa ukiwa binadamu rudi ikiwa umbwa.
Exactly. Kwa hivyo exactly, tuweke wazi hapa, there is no consciousness in death. Mtu akifa amekufa.
Amekufa.
Ni kama ukiwa umepika uji alafu uende laboratory unataka kutenganisha unga na maji.
Unga na
Ukishatenganisha hakuna kitu kiko hapo.
sawa sawa. Naona tukirudi kutoka mapumzikoni jambo hilo tutaligusia tena, lakini tunapoenda mapumziko pale, ukiwa na Biblia yako fungua kitabu cha Mhubiri 3 kuanzia 19 hadi 20 pale ama 21. Alafu tukirudi labda tutagusia jambo pale. Lakini ningependa kukumbusha kwamba tukirudi kutoka mapumzikoni tutakuwa tukishika simu yako. Tungetaka hata wewe pia tufundishane na wewe, tusome pamoja na wewe. Upige simu ulize swali, upige simu utuambie jambo ama kama ni changizo. Halafu pia unaweza sema jambo katika ukurasa pale wa YouTube. Na kukaribisha sana na nakwambia usiende mbali, maanake tukirudi uhondo huu utaendelea. Tungetaka sasa tusome na wewe tukusikie kabisa. Shukran kwa maana unaendelea kutegea kipindi Ukipendacho. Ubarikiwe.
Mtazamaji, nashukuru sana kwa kuwa bado uko hapo, haujaondoka, unaendelea kufuatilia kipindi hiki cha uchambuzi kwa runinga yako Hope Channel Kenya. Ningependa pia kuwashukuru wale ambao wanatutizama kupitia kwa mtandao pale katika ukumbi wa YouTube. Kuna Patrick Kamau kutoka Ongata Rongai, tumepokea salamu zako. Kuna Dennis Kaime, kuna Rafael Kebati kutoka Marsabit. Karibu sana ndugu Rafael. Kuna Joseph kutoka Makueni, karibuni sana. Sasa basi naendelea kuwakaribisha nyote na pia ningependa kukaribisha walimu waweze kuzungumzia jambo pale kabla tupokee simu yako. Kuwa tayari kwa simu yako, maana tutakuwa tukipokea simu, na hata pia vile vile uhakikishe kwamba kuna salio kwa simu, yani umeweka pesa halafu unakaa kando na runinga yako. Mwalimu Kimathi, tunazungumzia kuhusiana na ibada hii ya jua na ibada ya Babiloni. Naam, sasa ilianzia wapi?
Nafikiri juma lililopita tunazungumzia kitu kinaitwa Babeli. Ubabeli na Babeli, mtazamaji, tunasema ni kuchanganyikiwa. Ni mchanganyiko, mchafuko ama confusion.
Mchafuko.
Confusion hii ilianzia ukirudi nyuma nyuma kabisa, kitabu cha Mwanzo 11, mahali ambapo baada ya gharika wanadamu walikusanyika tena, na ndio unaona hiyo tunasema hiyo kuna kitu kinaonekana kizuri mbele ya macho pa watu, wakaona wajenge mnara mkubwa ili gharika ikikuja tena wasiangamie. Walipofika kabisa wakajenga orofa kama zile ziko hapa Nairobi, Swahili. Sasa huyu ukimwambia niletee jiwe, wakatawanyishwa. Inaitwa confusion. Sasa hii shetani alitake advantage of hiyo confusion na ikakuja mpaka kwa ibada. Ndio unaona leo hata kwa ibada kuna confusion mingi, lakini tunaona msingi kutoka kitambo ni shetani amekuwa akidanganya wanadamu. Sasa huyu ukimwambia niletee jiwe, wakatawanyishwa. Inaitwa confusion. Sasa hii shetani alitake advantage of hiyo confusion na ikakuja mpaka kwa ibada. Ndio unaona leo hata kwa ibada kuna confusion mingi, lakini tunaona msingi kutoka kitambo ni shetani amekuwa akidanganya wanadamu, badala ya kumwabudu Muumba wanaabudu viumbe. Na kiumbe ambacho kimekuwa kikiabudiwa sana sana tangia mwanzo ni kiumbe ambacho wanasema kinatawala dunia yote, nao ni Mungu jua. Nafikiri tutaangazia kwa muda ambao tutakuwa nao dakika chache.
Wanamuita Mungu jua.
Hii ibada ilitoka mpaka wapi? Ilitoka mpaka the generation ya kwanza kutoka
Imekuja. Msujudieni yeye aliyeziumba mbingu na nchi na chemchemi za maji na vyote vilivyomo. Na hata pia ukisoma kitabu cha Yohana 4:23 natuambia kwamba saa ipo ama saa yaja ile ambayo wamwabudu Mungu atamwabudu katika roho na kweli.
kweli.
Na hiyo saa sasa imefika. Hivi kwamba Biblia inatuambia tumwabudu Mungu katika haki ama katika roho na kweli.
Kweli.
Mwalimu ametuambia kuhusiana na ibada za viumbe. Hivi inamaanisha wanaojikita katika ibada zile hawamwabudu Mungu katika roho na kweli?
Kwao huenda wafikiri kwamba wanamwabudu Mungu, manake wameingizwa katika imani hiyo na wakuu ambao wanajua ukweli. Kwa mfano, asili ya ibada ya jua imetokana na ile dhana ya kuingiza ile ushirika wa kanisa na taifa katika ushirika mmoja. Unakumbuka Mfalme Konstantino wa Rumi, baada ya kujiunga na Ukristayo ilikuwa ni furaha kubwa katika milki ya Kirumi. Wakaona kwamba mfalme amejiunga nasi. Kumbe huyu mfalme katika hisia zake ilikuwa ni kuendeleza ile imani ya ibada ya Jumapili ama jua ambayo alikuwa anaamini kwayo. Kwa hivyo kuna uwezekano wasiokuwa na fahamu wapate kufurahi kwamba ni vizuri labda tuko na fulani wa fulani, lakini malengo lake ama malengo yake huwezi kuyajua sana. Ndivyo tunaambiwa kwamba tuchunge sana yale ambayo tunaenda kwayo, maanake huenda ni potovu. Mwalimu, niruhusu niseme kwamba unaposoma kitabu cha Ezekieli 8, Ezekieli anapewa fursa wakiwa kule mafichoni au baada ya kuwa katika ule nafasi ya kutekwa matekani, anarudishwa katika ile hekalu Yerusalemu, na Mungu anampa nafasi ya kuona njozi ya machafuko ambayo yanatendeka pale wapi? Katika hekalu ya Mwenyezi Mungu. Na Mungu anarudia katika kitabu hicho kwamba je, umeshuhudia? Je, umeyaona? Katika kila hatua Mungu anataka amfunulie jinsi ambavyo machafuko yamekuwa katika hekalu la Bwana. Na inafika wakati ambapo Mungu anampa nafasi ya kufungua tundu na kubomoa dirisha ili milango iwe apate kuyaona vizuri sana. Anapoyaona pale, ana michukizi ya wazee 25 Wamegeuka nyuso zao ikielekea wapi? Kwenye jua, na mgongo wao umeuaguzia hekalu la Bwana.
Kuangalia jua.
Kumaanisha kwamba hawa watu hakika ni wale ambao inafaa waendeleze sera ya Mwenyezi Mungu, lakini wao the very elect wamekanusha ule ukweli kuhusu Mwenyezi Mungu.
Naam, naam.
Kwa hivyo unapata kwamba anaambia wachunguza.
Sasa
Hebu tuombe Mungu atupe nafasi ya kuwa na moyo wa kiroho ama macho ya kiroho. Tutakapokuwa na macho ya kiroho tutajichunguza, tutawachunguza na mwisho tutajihurumia. Baada ya kujihurumia tutamrudia Yesu, maana yake yeye ndiye suluhisho wa michafuko haya yote.
Sawa sawa, asante sana mwalimu kwa hilo. Mwalimu Eric, tukiwa kwako, sijui kama kuna simu kama imeingia pale, unajua tunaendelea kusubiri tusikie kama kuna simu imeingia tukizipokea. Simu ikiingia tutaendelea kuzipokea. Sasa wacha tupokee moja alafu turudi kwako mwalimu Eric. Hope Channel Kenya, hello.
Hello Channel.
Habari yako, unaitwa nani, unapiga toka wapi?
Hiyo ni Patrick kutoka Ongata Rongai.
Naam.
Nafuatilia sana nikiwa hapa Rongai. Swali langu
Sawa, kuna kelele mahali ulipo, tafadhali punguza kelele tuweze kuelewana vizuri.
nasema nipate kutoka Ongata Rongai.
Hello.
Nasema nipate kutoka Ongata Rongai.
Patrick kutoka Ongata Rongai.
Patrick kutoka Ongata Rongai, endelea. Una swali ama una la kuchangia? Ni kama pale imekatika, sijui kama kuna simu nyingine pale.
You have received a reverse call.
Nilikufahamisha kwamba utakapokuwa unataka kuwasiliana nasi ongezea salio, yani weka credit, alafu tupigie tuweze kuwasiliana na upunguze sauti ya runinga. Hope Channel Kenya, hello. Habari yako?
You have received a reverse.
Anataka apige simu tena, anataka atusikie, ajisikie katika runinga. Haya, sasa Mwalimu Eric, kitabu cha Isaya 14 mstari wa 13 na 14 inatuelezea vizuri pale juu mbinguni jinsi ambavyo shetani aliyekuwa anaitwa Lucifer aliazimu awe kama Mungu, yani aabudiwe. Anasema nitaweka kiti changu pale juu. Yani hivi kwamba shetani alitaka kuabudiwa, ndiposa ameleta ukorofi, ameleta hila, ameleta ujanja wa ibada hizi zote ambazo zinaonekana katika dunia hii. Mwalimu ametuelezea kwamba tangu wakati wa Ezekieli watu wanaonyeshwa Ezekieli anaonyeshwa, angalia wale watu ambao wanaabudu jua. Mwalimu naye akatuambia tangu wakati wa Babiloni, wakati wa kina huko nyuma huko, hata nyakati wakati wa Misri, falme za huko nyuma, kuna watu wakawa wanaabudu jua. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo yamekuwa yakiendelea. Haya, wacha tupokee simu moja.
Hello Channel.
Habari yako, unaitwa nani, unapiga toka wapi? Hatukusikii, kuna mtoto anapiga kelele, runinga inapiga kelele. Tafadhali, tungetaka tukuelewe. Tafadhali uweke runinga yako uzime, ama mtoto akae kando, alafu ndio tuweze kuelewa. Maana tunataka tukuelewe. Sasa kama mtoto anapiga kelele, wacha tupokee simu nyingine pale. Hope Channel Kenya, hello. Habari yako? Unaitwa nani? Unapiga toka wapi? Hawa wapigaji wa simu wetu wa leo.
Tunahitaji neema nyingi.
Tunahitaji neema nyingi hapo. Sasa tuko kwako Mwalimu Eric.
Asante sana. Tunaenda kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura yake ni ya 4 na aya yake ni ya 19, na nitasoma kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tena usije ukainua macho yako hata mbinguni, na ulionapo jua na mwezi na nyota, jeshi la mbinguni lote pia, ukashawishiwa na kuviabudu.
Kwa hivyo Mungu alikuwa wazi kabisa.
Alikuwa ameshakataa haya mambo mapema,
Watu wasishawishiwe kuabudu viumbe, wamwabudu Mungu aliyeviumba, muumbaji.
aliyeviumba, muumbaji, wala sio viumbe. Hilo nadhani limekaa sawa. Lakini jambo la kusikitisha ni kwamba bado ibada ya jua imekuwa ikiendelea. Unaposoma kitabu kile cha Wafalme wa Pili 23 na aya yake ni ya 5, unapata kwamba licha ya Mungu kukataa ibada ya jua, bado watu waliendelea kuabudu nini?
Jua.
Jua. Swali leo hii napaswa, unajua lazima tumalize kwa maana tuna wakati. Ibada ya jua inaendelea kwa vyovyote vile. Swali tu ningependa kukuuliza mpenzi mtazamaji, umejiuliza Majina ya siku kwamba kuna Monday, kuna Sunday, kuna Sunday na mambo mengine kama hayo. Mwajiuliza alitokana wapi? Mungu kwa njia kipekee sana amesema kwamba baada ya uumbaji siku ya saba alifanya nini?
Apumzika.
Alipumzika. Na hiyo siku imetakaswa, ikatengwa na ikabarikiwa. Ina maana gani? Leo ukiibuka na siku yote kwamba unataka kufanya nini? Kuabudu katika siku hiyo, ni kwamba utakuwa unafanya mambo ya nani?
Mabundu
Ya kwako.
yako
Ndio maana Biblia inatuambia kwamba watu hawa wananiabudu bure, huku wakifundisha mambo ambayo ni mafundisho ya nani? Ya mwanadamu. Amini usiamini. Leo hii kama huwezi kufuata masharti ya Mwenyezi Mungu kuhusiana na siku yake ya ibada, unachokifanya unafanya ibada ya nini? Ya jua. Nadhani nimeweka sawa.
Kwa hivyo kama kuna ibada ya jua inamaanisha kuna ile ibada ya kweli.
Ya kweli. Asante.
Kabla nikupatie fursa Mwalimu Jeki, tuliweka utangulizi ya kwamba ipo njia ionekanayo kuwa iko sawa machoni pa binadamu, lakini mwishoni njia ya
Ina njia potofu.
ya kupotea.
Je, hii inaweza kuwa ni njia moja wapo?
Tulisema maandiko ndio itasema. Sasa mimi niseme ninaongezea hapo kwa sababu mtazamaji anaweza kuwa amekwama mahali.
Endelea.
Kiongozi alisema hapa mwalimu ya kwamba Constantine ndiye alikuja akachanganya ibada ya Kikristo na upagani.
Yes.
Upagani all along wamekuwa wakiabudu viumbe. Na katika Roma, katika ile utawala wa Kirumi ambao ulitawaliwa sana na ibada ya upagani, walikuwa wana zile tunaita classes. Classes of people. Kama hapa Kenya tuko nazo, tuna class of governors, kuna senators, kuna ingine gani, kuna MPs na kuna presidency. Sasa the top class walikuwa wamechagua Mungu wao kama jua. The second class walikuwa wamechagua Mungu wao kama moon. Hizo zinaitwa Tuesdays na Wednesdays ambao ni majina ya siku, ni nyota pia.
Yes.
Sasa wakati Constantine alipokuja wakati wa mwaka wa 321 AD, alisema hata sisi tumekuja na tuna ibada yetu, Wakristo tusikosane, wacha tulete ibada yetu na yenu na sisi tushirikiane. Ndio weekend ilitokea mara ya kwanza duniani. Siku ya kuabudu ilikuwa siku ya saba kulingana na maandiko, lakini wapagani walikuwa wanaabudu siku ya kwanza. Sasa wakati walipokuja wakasema siku siitwe na miungu yetu, ndio siku ya kwanza ikaitwa Sunday, siku ya jua. Siku ya pili ikaitwa Monday, ndio inaitwa Monday.
Monday
Sikaitwa hivyo Tuesday whatever mpaka mwisho. Zilipoitwa hivyo, hii siku ya ibada ya kwanza ambayo ni na Kiswahili wanaita Jumapili, kama na muda nitaeleza naye hiyo Jumapili, Jumatatu ilitoka wapi, ikawekwa kama ibada, na siku ya saba pia ikaitwa kama ibada. Ilienda mpaka sasa walipoingia, ndio ujanja wa shetani. Ilipoingia Constantine akatokea akasema hapana, tunapoteza masaa mingi, siku ya kuabudu ibakie moja, na ndio ibada ya Jumapili ikaendelea hivyo.
ni moja.
Okay.
Basi kwa haraka mwalimu, majina ya Kiswahili nayo ilitoka wapi? Jumatatu, Jumapili. Hii imeletwa na hawa wenzetu wa kutoka Middle East. Wakati Waarabu walipokuja Afrika na wakaingilia Lamu, ndio walikuja na dini yao ambayo inaitwa Islamu.
Waislamu.
Waislamu walipokuja Lamu, walikuja wakawana na watu wanaitwa Wabantu, Mijikenda, Giriama na hao wengine, na wakaintroduce dini yao ambayo ni Islamu, ndio walileta haya majina ya Kiswahili. Wakasema basi sisi ibada yetu na wao na bundu ya Kikristo haita, sasa tufanye ujanja siku tubadilishe. Ndio wakaanza siku ya kwanza, wakarudisha nyuma kidogo, wakaanza na Jumamosi. Jumamosi ni kusema mtazamaji, juma moja. Hiyo ingine itaenda Jumapili, hiyo ingine Jumatatu, Jumanne.
Jumapili.
Walipofika Jumatano wakasema tutashikwa. Sasa hapo tuweke ujanja. Ndio wakasema hiyo ingine ilikuwa inafuata Alhamis. Hata mimi najua mtazamaji ujua Alhamisi ni nini, unasikianga tu mkisema Alhamisi ni jina la Kiarabu linalomaanisha Jumasita. Unaona eh? Alafu walipofika Jumasita ndio tunasemanga Alhamisi, hatujui inamaanisha nini, lakini hiyo ndio ile udanganyifu. Alafu ikafika hiyo ingine inaitwa Ijumaa. Ijumaa pia si jina la Kiswahili. Ijumaa ni jina la Kiarabu linalomaanisha siku ya ibada. Unaona huo udanganyifu. Sasa mtazamaji ni vizuri ajue haya yote. Siku kama unataka kuabudu Mungu kulingana na Biblia ni siku ya saba ya juma. Kitabu cha Mwanzo 2 mstari wake wa kwanza hadi wa 3, na pia Kutoka 20 Mstari wake wa 8 hadi wa 11.
11
Sasa mwalimu, kuna swali pale ningependa kukuuliza, lakini kabla hivyo napenda pia kukumbusha mtazamaji ya kwamba tunasubiri apige simu. Acha tuangalie kama kuna simu nyingine pale. Tukisubiri simu, kuna watu ambao wametusalimia pale katika ukumbi wa YouTube kama Danson Murimi kutoka Kirinyaga, tunapokea salamu yako.
Halo,
Habari ya leo, naitwa nani, unapiga toka wapi?
nzuri. Ni Peter bado kutoka Narok Touch. Kuna kule kuabudu, tunaona kwamba shetani ameleta kudanganya mpaka watu wameanza kuabudu viumbe badala ya kuabudu Muumba. Na zamani tunaona katika kabila tofauti tofauti walikuwa watu wengine wanaangalia mlima, wanasema Mungu anaishi pale kwa mlima, na wengine walikuwa wanaangalia kitu kama miti, wanasema Mungu anaishi hapo kwa miti. Kulingana na maandiko, walikuwa wanaamini Mungu ako pale kwa mlima, ama Mungu ni njia moja ya kudanganyiliwa kwamba wanaabudu mlima kuliko kuabudu Mungu ama jua, na wao walikuwa wanaamini kwamba Mungu ako hapo nyuma ya jua.
Haya, sawa sawa, asante, tumepata swali hilo na walimu watalishughulikia. Wacha tuangalie simu nyingine pale. Hope Channel Kenya, hello. Unapiga toka wapi? Hello. Mahali yako kuna kelele. Wacha tuangalie simu nyingine.
Halo,
Yes, habari.
katika kutoka Nandi.
Unapiga toka?
Halo,
Naam, unapiga toka wapi?
halo, nzuri sana.
Mahali ulipo kuna kelele.
Naam, napiga kutoka wapi?
Unaitwa nani, unapiga toka wapi?
Halo.
Wapigaji simu tumeshinda tukiwakumbusha, ukipiga simu tafadhali upunguze sauti ya runinga yako ama ikiwezekana uzime, na ukuwe mahali ambao kuna network na simu yako ikuwe na salio la kutosha ili tuweze kuelewana. Tunatamani sana kukusikia, tunataka maoni yako, tunataka maswali yako. Sasa wacha tuangalie kama kuna simu nyingine. Na kuna mwalimu, kuna mwingine pia amewasalimia hapa, anaitwa Frida Muturi kutoka Nakuru na Danson Murimi kutoka Kirinyaga, wanafuatilia kipindi hiki.
Nimesalimika sana. Amen. Amen.
Amen.
Sasa mmetaja kuhusiana na ibada, mkasema kuna ibada ya jua, na mwalimu ulitaja tu kwamba kuna ibada ya ukweli. Sasa unaposoma Ezekieli 20 inatuambia kuhusiana na kwamba kuna siku ambayo ni muhuri ama ni alama ya Bwana. Sasa Ezekieli 20:12 na Ezekieli 20:20. Sasa sijui mtasaidia vipi mtazamaji aweze kuelewa ya kwamba kuna umuhimu wa kufuata hii Sabato, maana kuna siku mbili ambazo tunaziangazia sana, japokuwa Waislamu wanaabudu siku ya Ijumaa na kuna Wakristo wengine ambao wanaabudu siku ya Jumamosi na kuna wengine ambao wanaabudu siku ya Jumapili.
Ijumaa.
Sasa tofauti iko wapi? Na tunasema kwamba tunapaswa kumwabudu Mungu katika roho na haki na kweli, na tukuwa waaminifu kwa maagizo yake na sheria zake.
Ni kweli.
Aha.
Mimi kile ningejibu ama ningesema kuna ibada mara mbili. Kuna ibada ambao wewe unaamua wewe mwenyewe na kuna Mungu ambaye anaabudiwa vile anasema vile ataabudiwa.
Mhm.
Mfano, mwanzo Mungu aliambia Kaini na Abel vile watakavyomwabudu.
Mhm. Mhm.
Akawaambia wakati wote mtakuja kwangu kuniabudu, mtoe kondoo, mchinje, mweke kwa madhabahu na kuonyesha nimeikubali, moshi utapanda juu. Lakini Kaini alikuja akasema hakuna, siwezi mtolea kondoo kila siku. Leo atachukua malenge na kasaba na watermelon.
na cabbage.
Hiyo ni kuabudu kulingana na vile yeye anataka. Na sasa tukuje hapa, Mungu ndiye alisema siku ambayo ameweka. Nafikiri ni vizuri utusomee Ongaga Kutoka ni 20 mstari wake wa 8 hadi wa 11. Usikie Mungu mwenyewe ndiye anasema tumwabudu lini na tupumzike lini.
Biblia inasema hivi, kitabu ni kile cha Kutoka 20 aya yake ni 8. Ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Mhm. Mhm.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Yeah. Mhm. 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 Ehe. Ehe.
Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa.
So mwalimu, inakauka hivyo. Mungu mwenyewe ndiye amesema abundiwe ama tupumzike siku ya saba ya juma. Lakini nimesikia watu wakisema siku ni siku, mimi naweza amua Monday, naweza amua Tuesday, is okay. Hizo ukiamua ni kama ile ibada ya Kaini, kwa sababu wewe ndio umeamua kumwabudu hivyo, na Mungu yeye amesema vile atakavyoabudiwa.
Lakini Mungu ana siku yake.
Mungu amesema wewe fanya kazi siku ya sita ikifika piga breki. Verse 10 imesema hiyo ya saba sio yako, ni ya Mungu.
Ni ya Mungu.
Siku hiyo usifanye kazi, hata mgeni akikutembelea. Mtazamaji, hata madhainuro akikutembelea na yeye anaabudu ibada, mwambie hapa kwangu, hapa tunaabudu, tunapumzika.
Haya, asante sana mwalimu.
Jambo la pili mwalimu ni kwamba
Kabla uongeze jambo, niruhusu nikuletee salamu kutoka kwa Pastor Ezekiel Ngaruya Mwaura wa kutoka Kaguku District, Thika Station.
Oh, amen.
Na alafu pia kuna mwingine hapa anawasalimu hapa, anaitwa Joan kutoka Bomet.
Amen.
Anasema anabarikiwa sana na mafundisho ya uchambuzi wa Biblia na anawatakia sabato njema.
Amen.
Kuna mwingine anaitwa Abigail Namunyu kutoka Webuye, anasema anawapata vizuri akiwa na mama yake na watoto wake Joy, Joan na Chemu. Na kuna mwingine Joas Masese kutoka Nakuru. Sasa yeye ameuliza swali. Anauliza hivi, je, does Satan have to get permission before he can attack us? If so, why, since everything Satan says is a lie? Yaani Ibilisi anapaswa kuuliza nafasi kutoka kwa Mungu ndiposa aweze kutupiga kiboko. Na kama ni hivyo kweli, basi mbona mafundisho yake yote ni uongo? Hilo ni swali la kwanza. Ningependa nisome maswali yote alafu kisha tuwashughulikie. Haya, kuna swali lingine hapa. Anasemaje? Happy Sabbath. Samahani mwalimu amesema ni Yeremia ngapi inayosema roho itendayo dhambi hakika itakufa? Ni Moses kutoka Makueni.
18:20.
Mwalimu Eric anakuambia ni Yeremia 18:20. Haya basi, kuna swali lingine pale la nani tena? Naitwa Mugendi kutoka Embu County. Ningependa kuuliza swali. Watu wakifa katika Bwana wataenda mbinguni. Je, waliokufa katika dhambi watafufuliwa? Haya, naamini kwamba maswali yale yamenakiliwa. Sasa tuweze kuyajibu, kuwashughulikia hayo maswali, kisha alafu kama kutakuwa muda utaturuhusu kuongeza mambo tutaongeza.
Yeah, tutaongeza. Mm.
Haya.
mwalimu alikuwa anasema kwamba Mungu angependa apatanishwe nasi katika historia. Upatanisho wake inaashiria uumbaji, ukombozi na Yerusalemu mpya. Kwa hivyo katika vizazi vyote Mungu angependa awe pamoja nasi, maanake ni moja pamoja nasi katika uumbaji, katika ukombozi, na anakuja tena kurudisha pale nyumbani.
Mm-hmm.
Ndipo naposoma kitabu cha Ezekieli 20 napoanza mstari wa kwanza hadi 20, anaanza kukutambua na kuonyesha jinsi ambavyo ametembea na Waisraeli. Awakumbushi jinsi ambavyo amewafanyia makuu kwa mkono wake hodari, jinsi ambavyo amewaepusha majaribu mbalimbali kupitia maadui ambao wangewaangamiza. Na mwisho anasema kwamba basi sabato hii lifanyeni na likumbukeni, ili liwe ishara kati yangu na nini nanyi, ili mnapolikumbusha mnajua kwamba mimi ndiye nani?
Kati yangu mimi.
Ndiye Mungu wa kweli aliyewatoa katika nchi ya utumwa kwa mkono hodari.
Asante, asante.
Jambo la pili unapata kwamba Mungu mwenyewe anataka awe na nafasi ya sisi kumsujudu, ishara kwamba tunapofanya hivyo basi hata mataifa yanapoona hivyo basi tunakuwa kama tunapiga tarumbeta kuhusu umuhimu wa siku ya Bwana ambaye ni muumbaji. Kwa hivyo Sabato ni ishara kati ya wanaomwamini na Mungu ambaye ni muumba.
Asante, asante.
Mm-hmm.
Sasa ningependa uweze kutusomea yale maswali manake muda nao umetupatia kisogo. Sasa tuangazie yale maswali ambayo mtazamaji ameuliza.
Kuna ndugu Mgende ambaye amepiga simu ya mwisho ambaye ametaka kujua hali ya wafu, kwamba wale ambao labda watafanya dhambi hatima yao itakuwa namna gani?
Waliokufa katika Bwana wataenda mbinguni, na je, waliokufa katika dhambi watafufuliwa?
Kwanza hakuna wale wanaenda mbinguni saizi. Hata leo kama kuna mtu alikufa, naamini alikufa, kuna mtu alikufa mahali.
Mahali.
Hata kama amemwamini Mungu alikufa ndani ya Yesu Kristo, hataenda mbinguni. Wathesalonike wa kwanza 4:16 ukitelemka inasema
Na 16.
Mm.
siku ile Yesu atakaporudi, walio ndani ya Yesu Kristo siku hiyo ndio watafufuliwa.
Mhm.
Lakini kutakuwa na wale ambao hawatafufuka, wale ambao hawakumwamini Mungu, au watangojea twende, kwa sababu mimi niko hapo.
Mhm. Ehe.
Tukienda mbinguni tutakaa huko
Amina.
Eh.
kulingana na kitabu Ufunuo 20:21, tutakaa mbinguni miaka 1000 tukitembezwa mbinguni.
Mhm. Miaka 1000. Mhm.
Amen.
Tukimaliza miaka 1000 tutakuja, na hapo ndio kutakuwa na ufufuo wale walio hasi, waliokataa Mungu.
Ehe. Eh.
Naamini watu kama Goliath labda watakuwa hapo, lakini sitaki kukata kesi.
Wanafufuliwa wakifanya nini?
Watafufuliwa ili waweze kuangamizwa na moto wa milele.
Mm. Aha. Aya, asante na mimi.
Labda andiko tu kushadidia aliyoyasema mwalimu.
Aha.
Yohana 5:28.
Aha.
Msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini, kwa hivyo waliokufa wapo wapi?
Mhm. Aha. Yaja. Aha.
Makaburini,
Makaburini.
Makaburini.
wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Ah. Aha. Aya, aya.
Ndicho alichokisema mwalimu.
Asante.
Asante. Tuko na dakika 5 na naamini maswali bado ni mengi.
Swali lingine
Soma swali lingine.
Swali moja tu ambayo imetoka Mugendi kutoka Embu, hapana, Frida alikuwa anauliza kwamba je, shetani lazima apeane idhini ama achukue nafasi kutoka kwa Mwenyezi Mungu ndipo apeane ile
Mhm.
mishale yake kwetu ya
ya kutujaribu.
Mm.
kutujaribu?
Mungu apei shetani idhini, ijapokuwa tunaona hiyo jambo likitokeza wakati wa Ayubu, lakini Mungu ametuwekea wazi, ndio liko neno lake hapa. So shetani naamini akikuja kukudanganya, uwanga Mungu tayari amekutangulia na kitu kinaitwa ukweli. Mfano akikudanganya uibe, Mungu alikuwekea kwamba kuiba si mzuri, kuzini si mzuri. So si ati anaruhusiwa, lakini kwa sababu yuko anakuja tu na wewe sasa ni wakukubali, kwa sababu kama anaruhusiwa anaweza hata kututeka, ako na uwezo hata wa kutulazimisha.
Ni kweli. Ni kweli.
Lakini Mungu ameyaweka wazi ili huo udanganyifu ukikuja already, kama vile tunaongea hapa leo, shetani hata alazimishwa kusukuma mtu kuabudu hivi, lakini wewe ndio utafanya maamuzi. Yeah. Labda kama Ongaka hapo na jibu
Labda
Labda kwa kuongezea tu, najua kuna watu wanadhania kwamba Mungu wajaribu.
lingine.
Naposoma kitabu kile cha Ayubu, not Ayubu, Yakobo, sura yake ni ya kwanza na aya yake ni ya 14 pale. Nasema kwamba mtu akijaribiwa aseme kwamba ni Mungu
Mungu
Ni Mungu
kamjaribu.
anamjaribu.
amemjaribu
Anajaribiwa kwa tamaa zake mwenyewe.
zake mwenyewe. Asante.
Haya, asante walimu. Kuna swali hapa kutoka kwa Rafael Kibati ambaye alikuwa anatusikizia kutoka kule mbali. Anasema kwamba je, mtu ambaye si msabato na anataka uweze kupeana thibitisho ya siku hii ya kuabudu kutoka kwa Biblia itakuwaje? Anataka thibitisho kutoka kwa Biblia. Ehe. Na ukiendelea kutafuta jibu hilo, kuna Vincent hapa, Vincent Kimathi kutoka Ngomoni District Kitui, anasema uchambuzi unaendelea vizuri, Mungu awabariki, maana anasikiza akiwa Itulani, yeye na mama yake na ndugu yake. Naam, asante sana Vincent kwa kufuatilia. Asante sana pia nani mwingine, Kogi akitufuatilia pia, ubarikiwe sana. Sasa anataka aha.
Labda thibitisho tu kwa haraka. Naenda moja kwa moja kitabu kile cha Luka sura yake ni 23 na aya yake ni 54.
Aha.
Biblia inasema kwamba na siku, hasa siku ambao Kristo ameshakufa na baada ya kufa anapaswa kuzikwa.
Na unajua ulimwengu mzima unajua kwamba siku Yesu alikufa inaitwa Good Friday.
Ni Ijumaa
Yes, wanajua hilo, ndio maana anzia pale.
Aha.
wanasherehekea
Aha.
Sasa nasema kwamba sasa hiyo siku inaitwa Good Friday, sikia inaitwaje?
Mhm.
Na siku ile ilikuwa ni siku ya maandalio,
Mhm.
Sabato,
preparation day, na sabato ikaanza kuingia.
Mm.
Maana yake ni nini? Baada ya siku ya maandalio ambayo ni Good Friday kama ilivyotaja, ambayo ni Friday, sabato inafanya nini?
Mhm.
Inaingia.
Inaingia.
Swali sasa, Jumapili ambayo tumeambiwa na mwalimu pale imekuja kutokana na dini ya Kiislamu pale, nayo inaitwa siku gani?
muunganiko.
Kumbuka hao wanawake walienda, nimeachia mbali kile, walikuwa wanaenda kumpaka Yesu manukato.
Mm.
Wanapokwenda pale, Wanapata kwamba ni siku ya maandalio na Sabato inakaribia kuingia, hivyo lazima Yesu azikwe, na baada ya kuzikwa waende kuabudu kama ibada, kama ilivyokuwa desturi siku ya nini? Ya Sabato. Sasa siku inayofuata siku ya Sabato ni gani?
Biblia inaita siku ya kwanza
Biblia ya kwanza.
Siku ya kwanza.
ya juma.
Biblia iseme 24, kitabu ni kile cha Luka na aya yake ni ya kwanza. Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato waliyoweka tayari. So inaitwa ni siku ya kwanza ya nini?
Siku ya kwanza
Siku ya kwanza.
Ya kwanza ya juma.
Ya juma.
ya juma.
Kumaliza hiyo, Yesu siku hiyo aliyofufuka, hiyo siku ya kwanza ya juma ambaye ni Sunday, 12 kitabu cha Marko, ndugu yangu shika hiyo 12 nasema hiyo siku tuone kama watu walikuwa wanaenda kanisani ama mahali kwingine. 12 nasema baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao, ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba. So siku ya kwanza ya juma ambaye ni Sunday, si siku ya kwenda kanisani, ni siku ya kwenda shambani,
Barikiwa.
Kazi.
sokoni na mambo kama haya. Kama aliwapata wakienda shamba, hawakuwa na kitabu na Biblia ya wimbo, walikuwa na jembe na panga.
Asante sana. Na Biblia hata Matendo ya Mitume 13:44, 17 mstari wake ni wa pili na watatu inatuonyesha vizuri mitume pia nao hawakubadili Sabato.
Tena mitume. Barikiwa.
Bila shaka.
Hata Yohana ambaye alikuwa ni mtume wa mwisho kufa, kitabu cha Yohana, Ufunuo wa Yohana 1 mstari wa 9 na wa 10, anatokewa na Yesu, njoo zile anaona siku ya Bwana. Kwa hivyo hawakubadili Sabato, Sabato iliendelea, lakini tumeona jinsi ambavyo Ibilisi ameendelea kudanganya watu. Na ndiposa Biblia inatuambia katika Ufunuo 12:17, joka kamkasirikia mwanamke. Yaani shetani ako na vita na kanisa la Mungu. Wale tu ambao wanafuata sheria za Mungu
Wanashika amri za Mwenyezi Mungu.
wanapigwa vita sana. Na Biblia imetuambia amri zake si nzito. Waraka wa kwanza Yohana 5:3.
Barikiwa. Amina.
Kwa hivyo tunaweza shika amri zake. Kwa hivyo mimi na wewe tunaweza shika amri zake. Walimu, muda wetu umeisha. Ningependa tukaweze kupata ombi. Najua kuna mengi sana bado mngependa kuchangia, lakini muda umeenda.
Ni mengi.
Mwalimu, mchungaji, tufungie kwa ombi.
Asante, tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo ni asante. Tumeongea mengi yanahusu madanganyifu ya shetani na mengi tumeona vile Mungu ameyaweka wazi katika Biblia. Najua kuna mtazamaji pale ameshangaa, anashindwa sasa hii atalianza namna gani?
Kuchangia, lakini muda umeenda.
Ni mengi.
Mwalimu, mchungaji, tufungie kwa ombi.
Asante, tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo ni asante. Tumeongea mengi yanahusu madanganyifu ya shetani na mengi tumeona vile Mungu ameyaweka wazi katika Biblia. Najua kuna mtazamaji pale ameshangaa, anashindwa sasa hii atalianza namna gani. Kuna wengi wanaota ndoto, wanaota na watu waliokufa, wanafikiri ni wao wanaowazungumzia, lakini ni maroho machafu ya shetani. Baba, naomba uwaokoe na uwasaidie kusimama na neno lako na kuamini mtu akifa hakuna jambo lolote analolijua. Pia kuna wale ambao wametegwa kwa mtego wa ibada ambayo sio ya kweli, na leo wamejua mfalme, Biblia inasema tunafaa kuabudu hivi. Naomba Mungu kawasaidie mahali walipo, walio na maswali waendelee kuyajibu. Tupe neema na sisi pia, kwa sababu bado hatujafika. Tuneemeshe hizo na ututakaze na uhifadhi majina yetu zote katika kitabu cha uzima, ili Yesu unaporudi tuweze kukutana nawe na tuhifadhi milele kwa ajili ya kukuabudu. Ni kupitia jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amina.
Amina.
Amen.
Shukran sana kwa kutegea kipindi hiki, na nakwambia kwamba usiondoe katika runinga yako, maana kuna vipindi ambavyo vitafuata kama kipindi cha sifa. Utapata nyimbo za kukubariki pale na kukuinua. Sasa ningependa kukutakia wakati mwema hata utakapoabudu siku ya kesho, na hata yule ambaye hujapanga kuabudu siku ya kesho, tafadhali endelea kusoma maandiko ili uweze kuelewa ibada halisi na kumwabudu Mungu katika haki na kweli.
Amen.
Kutoka kwetu na walimu na watayarishaji wa kipindi, fundi wa mitambo na mwalimu wa lugha ishara, tunakutakia kila laheri, alamsiki.
Amina.